Nadhani nikaoge. Maana baadaye unaenda kwenda kusindikiza.
Sawa, usijali. Afande, maji kila kitu shakuandalia.
Oh.
Ila
Ila ni nadhani tutaongea. Ngoja ni.
Siku hiyo nidanganya, yaani leo hii, leo. Mwanangu leo utobo. Siku akadanganya, yaani kunidanganya siku tatu zote zimepita. Sasa leo sikia. Leo siombi sasa. Leo ni lazima. Nilikuwa nakuanzia hapo yani we.
Sasa mbona tunafikia huko?
Sasa leo sikia. Yaani leo sikia. Oya, sitaki. Leo sitaki kabisa. Leo nafanya kinachowezekana. Oya mwanangu.
Sasa mbona hivyo sasa?
Sasa sikia. Oni tuki hapa tunapa kweli. Mwanangu leo nafanya kitu lazima. Nafanya kitu lazima. Sitaki vya maneno mengi. Sasa mwanangu leo, yani leo hii leo. Hii, nakwambia Mungu na upilo wa miaka hii 7. Siku ile nidanganya kabisa, ukaniweka mimi mtoto mdogo, ukaniletea mishe za kishamba. Vipi wewe? Yaani leo hii nakumaliza.
Sasa kumbuka hapa ni hadharani.
Oya, oya. Leo nafanya kitu, yani kitu live. Live, sitaki kuogopa mtu. Tulia hivyo hivyo, usilete dharau kwa Muni au vipi?
Sikiliza basi nikwambie.
Tumekaza baba.
Sikia basi mimi nikupange, mimi nakuelekeza mwanangu. Yaani bila mashaka. Oya, mimi mguu wangu mguu wako. Kuliko ikawezekana hapa bora tuende geto.
Tunaenda geto. Nataka tuende geto. Sasa sikia. Geto dakika hizo mbili. Tunatembea kama upepo njiani. Dakika hizo mbili. Lakini na upilu, yaani sina upilo wa miaka hii 7. Kwa hiyo usichanganye baba. Geto tunaenda. Sitaki ute.
Geto fresh ila kwa hapa.
Basi twende basi. Acha maneno mengi.
Sawa, niachie basi.
Nyoni. Nyoni.
Oh, Doris.
Samahani. Chakula kipo tayari, kila kitu nimeshaandaa. Alafu pia asante kwa wema wako ulionitendea, kwa sababu ni wanaume wachache sana wanaweza kuvumilia kukaa na mwanamke bila kufanya kitu chochote. Alafu ni mwanaume tofauti sana, yaani umeweza kuona moyo wangu pasina kufanya chochote. Nakushukuru sana. Sijui nikufanyie nini ili ujue shukrani yangu inatoka moyoni.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya nyinyi raia kuwasaidia. Na hicho kitu nimepewa na Mungu. Hivyo shukrani yako inatosha.
Sawa, mimi naondoka, ila kwa nilivyokuzoea sitamani hata kuondoka. Natamani nibaki hapa hapa tuendelee kuangalia, tukicheka, tukipiga stori. Sema basi inanibidi niondoke.
Inatosha. Utakuja hata siku nyingine utatembelea. Tutacheka fresh.
Basi sawa.
Siku njema.
Jessica, asante sana kwa huduma yako. Wewe ni mwanamke ambaye umenipa furaha ambayo siji kusahau katika maisha yangu. Lakini pia najivunia kuwa na wewe sana Jessica.
Ando, Hata mwenyewe nafurahi. Asante sana kwa kunikubali. Kwa sababu wewe ndio mwanaume ambaye ulikuwa unanilazimisha sana. Nashukuru kwa kufikia leo.
Kweli Jessica, nashindwa nikwambie maneno gani mazuri ili unielewe. Kiukweli wewe ni mwanamke ambaye umenifanya siku ya leo iweze kuwa siku ya furaha kwangu. Nakupenda sana Jessica.
Nakupenda pia. Bye.
Nakuahidi nitakupenda daima, lakini niahidi kuwa nitakuwa peke yangu hautanichiti, na nitakuwa peke yangu kwenye moyo wako.
Kwa ninavyokupenda sasa. Nitaanzaje kuchiti wewe?
Asante sana baby. Okay, vipi? Au turudi ndani
Wewe bwana nimechelewa. Unataka mpaka nifanyeje?
au sio?
Eh,
Okay, basi utampa mama.
poa.
Okay, bye.
Bye.
Okay, msalimie mama.
Haya poa.
Afadhali maumivu ya mwili, nitanunua dawa, nitapona, kuliko maumivu ya moyo, hayana dawa, yananipa homa, minalia nalia, nani anibembeleze faraja yangu, umeenda mbali, nguzo niloegemea imenichafua, nilificha, sikujua mapenzi ni mafua, yameniumbua, nalia kwa hili siwezi pona, ulalala, siwezi pona, siwezi pona.
Umeamka? Na dokta aliniambia ukiamka uweze kunywa vidonge. Hivyo naomba ujitahidi.
Hapana, siwezi nikanywa kwa sababu shingo inaniuma.
Ngoja nikuletee maji. Naomba unywe.
Doris, naomba uniambie ukweli. Kwa nini ulifanya hivyo hadi umefikia maamuzi kama haya?
Kuna mpenzi wangu ambaye nampenda sana, lakini leo amekuja kunitenda.
Afadhali maumivu ya mwili, nitanunua dawa, nitapona kuliko maumivu ya moyo hayana dawa.
Dadi, nilikuwa na shida na hela.
Hela ya nini mwanangu, wakati juzi tu hapa tumetoka shopping?
No dadi, vitu vingine sio mpaka ujue, ni private kwa ajili yangu.
Kama kiasi gani?
100,000 tu.
Wewe mtoto wewe unapenda hela kama mama yako alivyokuwa. Okay, nitakupa kadi ya benki. Uhakikishe umetoa shilingi 100,000 tu. Sawa sawa?
Sawa.
Nenda kwenye drawer ndogo kachukue kadi ya benki, ila uhakikishe umetoa shilingi 100,000 tu. Sawa sawa?
Sawa, nakupenda.
I love you so much, my daughter.